Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo kafuta picha zote, mabango yote, matusi yote kuhusiana na Harmonize
B mtaalamu anajiita diwani. Yale ambayo alikuwa ameandika toka jana, toka juzi, toka lini, yani toka skendo imeanza hii ya Paula si ni nini. Ameona kwa nini nisisikilize mamlaka. Na kwa hiyo maana yake nisi amefuta baada ya tamko lile la BASATA.
la BASATA au baada ya kuitwa BASATA, kwa sababu pia Baba Levo ameitwa BASATA, lakini pia alijaribu kuposti pia ameifuta tena.
Ya ameitwa BASATA ya amepiga kwa sababu alikuwa ameandika kwamba hivi kwamba aliandika kwamba nimepokea simu kuna mtu aliyejitambulisha akidai kwamba ni kiongozi kutoka pale BASATA amenihitaji kesho saa 5 niwe nimefika pale.
Saa 5
Akasema mimi nitakuwepo pale saa 3 asubuhi mapema sana, nitakuwa nimeshafika pale tena na bodaboda ili kuepusha jam njiani.
Nitaenda na bodaboda.
Umeona? Kwa hiyo ni ujumbe alikuwa ameuandika kwamba amepigwa simu na BASATA na watu wakaanza kumwambia Baba Levo Hamo yupo kazini.
Ndio
Kwa hiyo si ile kitu kutoka kwenye page yake kafuta kila kitu ambacho kinahusiana na hayo masuala yote ambayo anaposti Hamo si nini nini nini, kila kitu amekifuta.
kila kitu.
Na yeye ni ule wimbo wa Hamo kaondoa.
Mpaka wimbo wake kupromote ule wa sijui Harmonize nini haupo.
Hiyo tunasema kwamba na mtii mamlaka. Hata kwenye maandiko matakatifu amesema na mtii mamlaka ambazo zinawaongoza nyie.
Mamlaka.
Kwa hiyo maana yake kama maandiko tu yametuelekeza hivyo, dini zinatufundisha kwamba tutii mamlaka ambazo zinatuongoza sisi, alafu na ukaleta jeuri, maana yake hata ukihukumiwa inakuwa kwa sababu hata maandiko yametuambia mtii mamlaka, alafu unaleta kiburi.
Tutii mamlaka.
Kwa hiyo kati kaweza kufuta bana.
Kafuta kila kitu bwana, kila kitu, yani ukisikia kila kitu ni kila kitu. Sasa hivi kabakiza vitu vyake mwenyewe, yani kafuta kila kitu kuhusiana na
Ya, sio kabakiza tu vitu vyake. Maya Makajala, Paula manini, Harmonize, Rayvanny, yote.
Paula Kajala, Harmonize, kuna kabisa kitu kama hicho. Sasa Baba Levo bwana akaposti ule ujumbe kutoka BASATA ambao unakataza na kusema kwamba wasanii tunaomba mkome mara moja kuhusiana na vitu ambavyo mnavifanya mitandaoni kudhalilishana.
Yep. Kweli.
Naombeni mkome.
Mara moja.
Mamlaka yanasema mkome mara moja,
Kama ni kufanya kazi fanyeni kazi.
na sheria kali itachukuliwa kwa yeyote, msanii yeyote ambaye ataendelea na tabia hii.
Kweli.
Tunaombeni muishi kwa upendo, ushirikiano, nidhamu na kusapotiana.
Okay. Kweli.
Sasa Baba Levo akaja akaandika mwisho
Alafu akaweka emoji za kushukuru.
hapo, akaweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa maana yake kidogo pale kumbe alikuwa na haha na yeye. Kichwa cha habari Baba Levo haha.
Yaani kufuta, kitendo cha kufuta tu, Baba Levo amehaha.
Alikuwa amehaha. Kumbe alikuwa ana comment huku anafanya fanya hivi ili kutuaminisha kwamba hajahaha, kumbe alikuwa amehaha. Kwa hiyo lakini hapo anashukuru kwamba BASATA hajatoa tamko lolote baya, aidha kufungia mtu, aidha kufanya kile, maana yake alicho wakome.
Yeah. Wamewambia wakome, kwa sababu kama ni kufungia tufungie wengi.
Atafungia wengi, walikuwa ni wengi sana. Ndio maana Diva alifikia mpaka asubuhi alisema kwamba Harmonize kama unashtaki watu, shtaki wote. Instagram Bibi Paula, Instagram wote, waliosoma comment wa nani wote. Kwa hiyo maana yake na kama angesema wafungie, hii swala lilikuwa la watu wengi sana, wangefungia watu wengi sana. Kwa hiyo wametoa tu onyo na nahisi kama vile kina Baba Levo wameshukuru sana. Ameshukuru, ndio maana amesema amesoma ule ujumbe akasema mwisho, afu akaweka emoji ya kushukuru.
Diva the Boss hapa akaja akasema asante BASATA. Huyu mwingine akasema kwamba hamo mavi. Kwa sababu kwamba kinachosikitisha jeshi kakimbilia Suma JKT kuomba msaada. Kwa sababu kwamba endelea kuropoka tukufunze. Tu kwamba endelea kuropoka tukufungie miezi 8. Ukagombea udiwani huko. Kwa sababu kwamba bahati yako umefuta kila kitu. Kwa sababu kwamba kafute wimbo wako kule mbuzi wewe. Kwa sababu kwamba endelea kuongea utumbo tu dingi. Unadhani sisi wengine tunapendaga hizo taarabu zenu? Tunawachola tu. Mkiumwa mtakuja kuomba msaada huku kwamba huku huku. Kwa mwingine sasa kwamba mihaho imeisha. Kwa sababu kwamba ila wewe Baba Levo ni mwanaume aise. Kwa sababu kwamba una haha umeona ufute kila kitu. Kafute pia na ile nyimbo lako kule. Kwa sababu kwamba du, huu ugomvi unaishaje kirahisi rahisi hivi jamani? Anasema mwanangu wewe si una hela ya kulipa faini, endelea tu.
Kwa sababu alisema kwamba nipeni account number nilipe hizo B. Hizo B ambazo mnasema kwamba zinahitajika. Kwa hiyo wanamwambia kwa hiyo una pesa fanya kulipa.
Sasa kwamba anashangaa eti wewe ni shabiki wa Jangwani. Hapana, hatunaga mwanachama Wanachama wapenda sifa kama wewe. Kwa sababu kwamba mimi najua umeandika neno mwisho huku unacheka. Kwa sababu kwamba ndo ukome kabisa. Kwa sababu kwamba sawa lilikuwa dogo Baba Levo. Mwingine anasema kwamba endelea kubweka. Sasa kwamba navyo kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwa hiyo goma letu vipi sasa? Tunatoa au Video?
Tushapiga chini. Tushapiga chini.
Tunatoa au tunaendelea na video?
Nimeona nani yule, si nani, si Neema Kimwelu, si nani, kuna mdada fulani hivi waga ni video vixen anasema jamani wote ambao na wasanii ambao naona mnatangaza magoma, mnaachia magoma si ni saa ngapi usiku, na mimi mkikisha kamisha kutoa video vixen nipo kwa ajili ya video. Kwa sikia mtu unaona fursa zinataka kunipita hivi hivi. Kwa hiyo nimewahi nafasi. Kwa hiyo mkifikia hatua ya kwanza kuachia video, mnicheki na mimi pia nipo online muda wote.
Sasa kwamba unavyohangaika sasa Baba Levo, kwa sasa kwamba Baba Limavi umepata muhaho. Kwa sasa kwamba ndio ufunge mdomo sasa, maana wewe mtu mzima unaropoka ropoka mno. Kwa sasa kwamba ndio uache sasa, maana mlizidi. Mlee mwanao Ruby, acha mabifu ya kijinga. Sasa kwamba ha jamani, leo ni zamu ya Simba kupata kutupa raha bwana. Taifa letu. Kwa sasa kwamba hapo umepata muhaho pia. Kiasi kwamba ulikuwa umeshaanza kujijambia jambia ujinga ujinga tu.
Lazima uogope. Kwa hiyo watu walikuwa wamefikia sasa hivi HARMONIZE anasisitiza kabisa mara mbili mbili kwamba atawapeleka mbele. Kwa lazima Na HARMONIZE pia anaweza kailisha, huenda wenye mamlaka pia mhusika wamemtafuta wakamwambia bana hivi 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 inabidi msemeane mwisho kwa upendo, vitu kama vile.
Anaweza akairisha sasa.
Kwa HARMONIZE anaweza kapiga chini. Japokuwa HARMONIZE sijajua kama anaweza kapiga chini hili swala, sababu yeye ndio unajua mhusika mkuu, alafu anaona kama vile amechafuliwa brand yake. Kwa anaweza kapiga chini au asipige chini akaendeleza muziki.
Wakanyando.
Anasema hapa lazima tufikie mbali. Kama wakili wake anasema mtalipa mabilioni. Unajua paka wakili ngasi labda hata sio wakili, labda ni HARMONIZE mwenyewe ameamua tu kuandika mtalipa mabilioni. Kwa sababu nikawa kweli mabilioni, kweli wakili anaandika mtalipa mabilioni au ni HARMONIZE mwenyewe kaamua tu kuandika mtalipa mabilioni? Anapata wasiwasi huenda.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia.